Bwana Yesu asifiwe sana, wewe ambaye unayenifuatilia sasa. Kulikuwa na jambo ambalo limetokea ambalo Mungu ameweza kunionyesha usiku wa kuamkia leo. Kiukweli halikuwa ni jambo la kawaida, kwa sababu inahuzunisha sana kwa hiki ambacho Mungu ameweza kunionyesha. Nimeweza kuona namna ambavyo unyakuo ulivyotokea. Ili jambo Mungu naona amelileta ili wewe ambaye uliyeko sasa hivi uweze kuwa makini sana kwamba unapaswa kuishi kwa mazingira gani. Kuna watu wengi woga wanaanza kulalamika, wengine wanatukana matusi kwamba mnasema Yesu anakuja, mbona hatuoni? Wako wengi wanazungumza vitu vya namna hiyo, lakini ndugu yangu nisikilize vizuri. Huenda umeshasikia sana maneno haya, huenda ushazoea sana kusikia. Ninaomba usiweke mazoea kabisa. Wanasema ukisikia ngoma inapigwa sana ujue imekaribia kupasuka. Epuka sana jambo ambalo huwaga linazungumzwa mara kwa mara, maanake utafanya mazoea halafu utajikuta umechelewa. Nilikuwa mimi nimelala, nikawa nimepelekwa sehemu moja. Sasa nikajiona ninatoka ndani ya hiyo nyumba ambayo nilikuwa nimelala. Ilikuwa ni muda wa usiku ambavyo jinsi nimeona. Sasa ule muda wa usiku nimetoka pale ambapo nilipokuwa nimelala, yani nimesikia tu kama maelekezo, toka tu nje ukaangalie. Wakati naangalia nje palikuwa na giza, hapakuwa na mwezi, hapakuwa na jua, wala hapakuwa na nyota yoyote. Yani ilikuwa tu ni giza, alafu ilikuwa ni hali ambayo kidogo inaogopesha. Yani palikuwa na hali fulani kama ukimya hivi. Alafu wakati nilipotoka nje sasa nikawa ninashangaa kile ambacho ninachokiona. Nilianza kuona yani vinainuka vitu kama mianga midogo midogo. Sasa nikiangalia upande wa kushoto ninaona vitu vinapaa. Nikiangalia upande wa kulia naona vitu vinapaa. Nikiangalia nyuma vitu vinapaa. Nikiangalia mbele juu, yani anga zima, yani likawa limejaa, yani naona kuna vitu vinapanda juu, alafu ni vingi. Sasa wakati nazidi kuangalia nikawa naona, yani wakati watu wanaondoka, vile vitu vinaondoka, kila vinapokuwa vikifika juu, yani unaona ni kama mwanga mkali sana, yani ni kama mng'ao wa mwanga. Yani wale walikuwa ni watu ambao wanapokuwa wanaondoka chini, wanapokuwa wakizidi kwenda juu, unaona wanang'aa sana, yani kama mwanga unaowaka. Yani kadri mtu anapozidi kwenda juu ndio anazidi kung'aa, anazidi kung'aa, mng'ao unazidi kuongezeka sana. Yaani unakuwa ni kama vile mwanga mkali sana wenye mng'ao usiokuwa kawaida. Sasa ukiangalia kwenye anga walikuwa ni wengi sana, yani mpaka unashangaa kwamba hiki ni kitu gani hiki? Sasa mimi nilipokuwa naonyeshwa nilikuwa sasa nataka nione ile hali na namna gani inavyokuwa na mtu ambaye aliyebaki anakuwa katika mazingira gani. Sasa kwa mimi nilikuwa miongoni mwa wanaoangalia tukio jinsi inavyokuwa. Sasa mimi nikawa naangalia ile, naangalia wa jinsi ambavyo yale maeneo yalivyo, watu ambao ile mianga inavyozidi kung'aa, wale walikuwa ni watu ambao wamenyakuliwa, maana yake sasa wako kwenye anga, sasa wanaondoka. Nikigeuka pembeni naona tena wengine wanazidi kutoka chini, wanaondoka taratibu, alafu sio kwa haraka, sio kwa haraka, ni taratibu tu. Wakawa wanaondoka, wanaondoka, wakifika kwa juu wanang'aa sana. Sasa kuangalia juu kabisa kule maeneo ya mbali, kama kule ambako unaonaga ndege ikiwa inapaa, ndege inapofika yale mazingira ya juu, nikawa naona wako maeneo yale kule, nikaangalia sana, nikaangalia, lakini duniani palikuwa na ukimya sana. Nikiangalia mwezi hauwaki, jua haliwaki, pana ukimya wa hali ya juu. Sasa ndipo nikasikia nyumba moja ya jirani, mama moja yuko anapiga kelele, anamlalamikia mume wake, anaongea, wewe ndio umefanya mimi nimeachwa, wewe ndio umefanya mimi nimeachwa. Wakaanza kulumbana pale. Nikawa naelewa huu ni unyakuo, na wale waliokuwa wanaondoka wale ni watu ambao wameondoka sasa, na hawa wa mabaki ni watu waliobaki. Sasa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Nikaanza sasa kukumbuka kwamba katika Biblia tumeelezwa sana kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo, na watu wengi huwaga wanafikiri ili jambo limezungumzwa tu halitakuja kutokea. Sasa limetokea, na wakati ule jinsi nilivyokuwa naona, yani ni kana kwamba ni jambo ambalo linafanyika haraka sana hivi. Unajua kama kuna watu wengi wanajidanganya, wanafikiri eti labda unyakuo utakuja baada ya miaka mingi mbeleni. Ndugu yangu, usijidanganye. Yaani wakati ule mimi nilikuwa najiona kabisa kwamba jamani, mimi nilikuwa nafikiri hili jambo litakuja kuchukua muda mrefu sana. Yaani ndio imekuwa haraka hivi. Yaani halafu ni ghafla tu. Mbona haraka sana hivi jamani? Yaani imekuwa haraka sana hivi ghafla hivi. Yaani mpaka mwenyewe nikaa nashangaa kwa yaani imekuwa tu ghafla hivi. Yaani ghafla, ghafla. Yaani watu walikuwa wanafanya, yaani ilikuwa ni ule wakati ambao unajua kwamba mambo shughuli za kawaida zinaweza zikaendelea. Yaani hauna taarifa, hauna muda, yani hauja, yani naweza kusema kwamba ilikuwa ni mazingira ambayo yani mwanadamu hategemei. Hategemei kabisa. Na ndio maana nikawa nakumbuka katika Mathayo ile sura ya 24 ukisoma kwenye ule mstari wa 38, hapo utaona Biblia inasema, kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kwa hiyo namna ambayo inakuja bila taarifa. Sasa nilikuwa naona yani watu kama vile imekuwa ni surprise, yani wameshtuliwa tu ghafla. Na ilikuwa yani ndugu yangu wewe unanisikiliza hapa, wewe mwana wa Mungu ambaye unanisikia hapa sasa hivi hapa. Yani ilikuwa ni jambo ambalo hutarajii. Yani ilikuwa yani hutarajii kwamba inaweza kuwa ni sasa hivi jamani. Watu wanafanya shughuli zao, ndipo Yesu atakapokuja ghafla. Kiukweli lile tukio ni tukio ambalo lilikuwa linashangaza na inahuzunisha. Watu wanaondoka, alafu wengine hawana taarifa kabisa. Yule mama akaanza kulalamikia mume wake, anapiga sana kelele, wewe ndio umefanya mimi nimeachwa hivi. Watu hawakutambua. Kumbe nikaja kuelewa hili jambo linakuja kufanyika hivi karibuni, na wengi mtakuwa mmeshasahau kabisa, mmeshaanza kuwa tu ni watu wa kawaida na kuwaza kama vile maisha tunaendelea, kuna miaka mingi mbeleni nakuja. Ndugu yangu nisikilize, yaani kwa mazingira yale nilikuwa naona yani vitu vyote vya duniani kama takataka. Kwa mazingira yale niliyoyaona, nimeona kabisa vitu ambavyo wanadamu wanapoteza muda kwavyo, yani wanajisumbua bure. Nikwambie, yani pale pale kile kitu ambacho unachokiona duniani hapa utakiona hakina maana. Hakina maana kabisa, hakina maana. Dunia haikuweza kuwa tena na uzuri wowote kwa sababu cha thamani kimeondoka. Ilikuwa ni giza, hapakuwa na mwanga wowote ule, ila tu naona wale wanaoweza kuwa wanaondoka, mazingira ambayo ya jinsi yalivyokuwepo, ndio naona mwanga tu unang'aa kule kwa wale waliokuwa wakiondoka. Na kuna mazingira mengine nilikuwa naona wanaondoka ni wachache, sio wengi tena. Maeneo mengine nilikuwa naona ni wachache sana wanaoondoka. Wewe ndio umekuwa ukihubiriwa, unaambiwa acha hii dhambi, acha hii dhambi, hausikii. Ndugu yangu, naomba usiwe miongoni mwa watakao kuwa wameachwa. Ninaongea hiki, Mungu amenituma nikwambie. Majuzi Mungu alinionyesha kitu fulani, nikataka nirekodi huu ujumbe niutoe, ila tu nikawa naona kama kuna uzito ndani kidogo. Naona Mungu alikuwa anangojea ili nionyeshe na hiki kingine, ili niunganishe kwa pamoja niweze kukuletea wewe unayefuatilia, ili ukapate kupokea kitu kikubwa zaidi. Kitu ambacho niweza kuona majuzi, niliona kwamba hapa hapa Tanzania wote waliokuwa wanatumia pesa kama kawaida, pesa tena hazitumiki tena kama zilivyokuwa zinatumika zamani. Nimeona umekuja mfumo mwingine ambao ni teknolojia ambayo ni kama tu kifaa unapewa. Kile kifaa kuna namna ambavyo unatakiwa uingize kama namba za kuskani hivi. Sasa nikaona mfumo wa pesa umeondolewa, ni mfumo tu mwingine wa manunuzi. Sasa nikawa nakumbuka wakati watu watakapokuwa wamenyakuliwa wameondoka, kutakuwa na namna ambavyo ule mpango wa New World Order utaanza kufanya kazi rasmi. Watu hawatauza, hawatanunua mpaka waweze kukubaliana na ile masharti ambayo ile serikali moja imepanga. Kwa hiyo hili jambo lipo karibuni. Unapoona mambo yanajirudia rudia, amka kutoka usingizini. Wengi mmeona mabara ya nje kule India kuna uamsho umetokea mpaka Waislamu wako wanampokea Yesu. Huko kwenye mitandao mingine wanazungumza, sijui wapi wapi wamepokea uamsho, wokovu, watu wanaokoka, wanalia. Huo ndio uamsho ambao umeshatokea. Huu ndio uamsho wakati wa mwisho, ili kuwa na amsho sasa, ili parapanda inapolia wapate kunyakuliwa, kwa sababu kuna watu ambao Mungu amekusudia hawapaswi kukosa unyakuo. Hao ndio ambao ameanza kuamsha sasa. Kwa hiyo kama unafanya mzaha, kama unafanya mchezo, umejipangia miradi yako, hauna muda na Yesu, ndugu yangu nisikilize, Huu wakati ambao tuko sasa hivi, amka kutoka usingizini. Naomba Mungu akufunue kwa hiki ambacho nimekiongea. Huenda sijaeleweka sana, lakini naomba Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa, na Mungu akubariki.